Kwa hivyo Chimano kuna vile anaweza nicheki aniambie tu sikudai.
Yeah.
Ai, hiyo guy anaweza mwambia unidai aje? Kwani wanaume wanakaaje?
Ampati.
We Chimano chorea jo.
So Sauti Sol ame break up, eh?
Yeah.
And of course Sauti Sol, naweza sema Sauti Sol ni the greatest group of Kenya of all time. Ama kuna group yote ina come close to Sauti Sol?
Mm.
Because tunabonga juu ya the Mushrooms, for example, eh?
Mm.
But wali fade out, eh?
Yeah.
Tukibonga juu ya hizi group zingine zote, nani, Mushroom, Maroon Commandos.
Maroon Commandos,
Mm.
Yeah.
tulikuwa na orchestra kweli Kenya.
Yes, unacheki like kiasi tumewasahau, but Sauti Sol since waingie the game, they've just been consistent, and I think technology pia imewasaidia kumaintain your legacy, sindio?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So lazima niwaulize jo, Sauti Sol, like your greatest Sauti Sol memory ni gani?
Music ama memory meeting with them?
Memory, music, kila kitu. Tutabonga juu ya music pia, but
Memory ni time walikam Glass House.
yeah. Oh, okay.
Yeah, but they didn't perform. Kulikuwa na the storm.
Yeah.
Kulikuwa na nini? Hii raya ilikuwa
Nakumbuka tulichapiana na Savara.
To explain your say jo, Glass House ilikuwa nini? Tuanze na hapo.
Glass House ilikuwaga ni activation ya kuspread awareness.
Yeah.
Alafu tulikuwa tuna move studio to somewhere public.
Yeah.
So it was like studio iko kwa streets, and then it was made of glass, so you could see and interact with the presenters.
Yeah.
So that day it was nani, Rapture walikuwa wanafaa kustarve huko ndani for like a week.
Yeah.
And on the fifth day we used to invite artists and guests.
Yeah.
Eh? So siku ya Sauti Sol, it happened to be, kukakuwa na mvua mbaya and it was stormy, ikakuja ika collapse the whole studio.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nakumbuka hizo raya zilikuwa zimekaa interview.
Nakumbuka walikuwa wamekuja hata tulifanya interview.
Yeah.
Because mimi ndo nilibonga na hiyo raia inaitwa Savara.
Yeah.
Hiyo time unajua mimi nilikuwa nafikiria ni soul ya njumu. So raia inasema sisi tunaitwa Sauti Sol. Mwambia mbona mkajiita njumu na vile mnakaa si raia za mtaa.
Yeah.
Na kaniambia zi, hii ni soul.
Yeah.
Nakumbuka hiyo time ya Glass House.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. 'Cause pia kitu nakumbuka na hiyo siku ni mvua ilinyesha, kulikuwa na ka TV jo nilikuwa nimepatia Ghetto Radio jo, kalinyeshewa na ili survive jo, ile Sony.
So Yeah.
Yeah, Sony yangu ya kwanza ile ilikuwa, I think ilikuwa 40 inch. You guys, time hiyo 40 inch ilikuwa TV big.
Yeah. Iko big, yeah.
So inakuonyesha vile macho huadjust, 'cause nakumbukaga from 21 inch nilienda mpaka 40. You guy, was the shit.
Yeah.
So niliend up nikiuzia mse, ule mse waitwa IT alikuwa anaitwa Kama, niliuziaga Kama, na iliendelea.
Kama Albert, eh?
So tuendelee hiyo siku.
So mimi nilikuwa in charge of street activation. Na tulikuwa tumechagua madem, you guy.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tumechagua madem. Na kuna mmoja nilikuwa nimekonda na yeah. Hiyo time mvua ikikam nilikuwa namwambia, I can weather her storm.
Yeah.
So vile mvua ilikam ikachapana, tuka move to safety cause hiyo area ilikuwa ina become flooded na kulikuwa na makebo za stima. So tukaenda ile side ya plenary KICC now.
Yeah, KICC. Yeah.
Jamaa Fancy Fingers, ni Fancy Fingers.
Yeah.
Kumbe alikuwa na fancy pia udem yangu bana.
Yeah.
Namuona akimpatia jako jo.
Yeah.
Ai.
Sasa amemdunga jako,
His fancy jacket.
Eh?
alafu pia mimi naenda kujifix hapo ndani.
Eh.
Guy.
Iko na choma.
Eh?
Alafu unajua haukuwa na stand a chance 'cause you, I think, ulikuwa like 18, 19.
Sikuwa na stand chance. Nilikuwa 18, 19.
And this dude was like maybe 25, 26.
Yeah.
So you see, no girl is choosing your ass over him.
Yeah, you guy, she was wet na hakuwa amenyeshewa sana.
Yeah. She was ready to receive him.
She was ready to receive.
Okay, you get.
So hiyo ndio my first interaction na Sauti Sol, you guy.
Oh, na Sauti Sol. 'Cause me Sauti Sol of course nakumbuka vile ule manager wao alikuwa dem anaitwa Ninka. So vile Ninka aliletaga Lazizi zangu, eh.
Mm-hmm.
So the first song I ever heard of them dudes was Lazizi.
Yeah.
Na of course I think tulikuwa like one of the first channels kuicheza. Ungeniambia they'd end up being who they ended up being, singe nini, because their sound was very different, eh?
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, so from hizo siku za Lazizi nakumbuka Angel na Na nani udem anaitwa Linda.
Nalinda, yeah.
Wakilikuwa na show yao inaitwa Chanuka Dada. Hapo Ghetto Radio alikuwa anachezaga sana hiyo Lazizi, unajua.
Na Afro, iko inaitwa Afrofusion.
Yes.
Kuna time Afrofusion imehit.
Yeah. So from that to whoever they became, but that's the first memory I have of Sauti Sol.
Yeah.
You guy, first memory, Sauti Sol?
Mi nasema ni hiyo ya Ian because hapo ndo mahali mi niliwajulia.
Yeah.
Glass House. Hiyo ndo time niliwajua hapo Glass. Of course nilikuwa najua hiyo ngoma yao Lazizi.
Yeah.
Walikuwa wameshika mbaya sana. Kwa fiti hiyo ndo time niliwajua you guy.
Oh, no.
Tukutana nao nikiwa Kanenge, juu hapo Glass House unajua ilikuwa ni Kanenge.
Yeah. Kwa njaa mbaya.
Na ilikuwa njaa mbaya sana.
Yeah, so unashindwa, what are they singing about? I need food.
And then unajua sasa hao walikuwa wanapiga ngoma za kimapenzi, si unajua? So nilikuwa najua tu ngoma zao zile zimehit.
Yeah.
Because unajua hizo selections za kidemdem, lakini vile tu Iraya imesema tu dem tulikuwa hapo tulikuwa tumekonda, oh God nini, tulikuwa tunakaa mteke. Tunaingia studio you guy, ile refu bien.
Yeah.
Unaona imeshikwa hapo shingo, unajua ni refu. Najua hizi raya zinafurahisha madem.
Yeah.
Anapapaso tu kiara.
Nilikuwa najua tu hizi ngoma zao. Unajua mimi nikiona tu msanii mamanzi wamemchangamkia, najuaga ngoma za mapenzi ndio zake.
Yeah. Alafu kitu watu lazima realize ni by your time Sauti Sol was not Sauti Sol. Najua like they were on the way to being Sauti Sol.
Yeah.
Yeah, so like that's like one of the memories za Sauti Sol niko nayo. Another memory ya Sauti Sol niko nayo ni kuna raya yetu moja. Wacha tu niitaje, hii raya inaitwa X Domain. So kuna time X Domain amechotwa na dem fulani. Alafu sasa vile alichotwa na dem, huyu dem alikuwa na housemate. So hii raya, vile nimesema hii ni kitambo, this is like 2009 I think.
Yeah.
So huyu dem mlami alikuwa na housemate, na housemate wake alikuwa boy fulani mlami, si ndio? So tulishakuja juu, wase jo nimeenda kitchen jo, tushapata na ule mse wa Sauti Sol jo, yani alikuwa ameshikana na uboy mlami jo. Ila haiko inaamini you guy. Ilienda jo ikapata Chimano alikuwa amechotwa na kamlami.
Kwa hivyo Chimano si ati ni kitu ati amejifunza na internet.
Chimano alikuwaga hivyo.
Eh?
So alafu even funny enough, that's one of the reasons we respect hizo raya, because zili accept huo msee vile tu alikuwa tu, unajua.
Yeah.
Mpaka hata saizi kumekuwa na hizo rumors za wasee wanasema ati nini Sauti Sol ame break up juu ya Chimano ku come out.
Yeah.
That dude didn't need to come out of the closet. Unajua, he's always been gay. Unajua ni msee amekuwa. Yeah, because ex akinipatia story kwa kitambo, I think 2009 2010 hapo kwa 2009, eh.
Iko 209. Yeah, because by that time we were almost neighbors.
Yeah.
Yeah. Sasa hiyo dude Mlami, kuna time ilisema inataka kuexplore hiyo village iko hapo mbele.
Yeah.
Nakumbuka Domain akini text, "Ah, chunga huyu jamaa juu."
Yeah. Cause hiyo ni kitu waga funny na sisi. Si ufikiria ati raia inachotaga kila mtu.
Yeah.
Hizo raia pia waga na taste jo.
Yeah.
Yeah, na rasa yako ameira hii matako hii.
Oh, kwa hivyo Chimano kuna vile anaweza nicheki aniambie tu sikudai.
Yeah.
Ai, hiyo guy anaweza mwambia unidai aje. Kwani wanaume wanakaaje?
Ampati.
Wewe Chimano chorea jo. Huwezi ni heartbreak na wewe ni challenge. Unajua afadhali dem jua aniambia anidai jo.
Ikeisha notice. Hii ndio kitu waga funny. Raya as much as uko straight hautaki pia watu waseme you're not sexy enough, eh? Ige wanataka they say you're sexy, eh?
Eh. Eh? Eh, si ndio?
Yeah.
Itakuwaje kwani anadai machali wanakaaje? Unajua machali hatuna aga ati kuna shape anatafuta.
See, kuna au tafuta, I think.
Oh, utafuta shape?
I don't know kila ucheki, but they also have their
Oi.
Yeah.
own sort of shit.
Wanatafutaga raya fit kama hizi raya za gym.
Eh?
Yeah. You get with your muscles.
Au sijali.
Usijali jo, anaweza baki anakunini.
You can get it up tonight.
Ni riski vile umesema ni ukweli, ni vile umesema ni ukweli because kuna raya tunafanya nayo zoezi.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa inasema kuna raya ilikuwa inaidai.
Yeah.
Kuna raya chali ilikuwa inaipigia simu.
Yeah.
Apparently ni mdosi. Mwambia kuja uone kwangu. Hii raya unajua ni Mkisii.
Yeah.
Akuni kuja nione nini? Because apparently alichukua namba yake akiwa ndani ya ndae.
Yeah.
Alimuona West. Alikuwa na dem kwa dinga. Akamuenjoy yu dem anataka namba yako.
And then sasa kupiga simu ni raya.
Oh.
Yeah.
Oh.
So sasa vile raya ilipiga two times ndio akajua inakaa fishy fishy.
Yeah. He really wants to tap that ass.
Raya inataka kumfungua you guy.
Yeah.
Ilimtolea zile za uko na mwili poa. Raya ilikata simu haraka.
Where is this going? Yeah. So, but of course, the group legacy yao ni bigger than one person, eh?
Yeah.
Bigger than Chimano. So, like some of your favorite songs za hiyo raya, hizo raya?
Yeah, bado mina yule yule, bado mina kufeel vile vile vile.
Oh. Yeah.
Kiwa na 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 na. Na nikumbusha raya moja, tulikuwa tumeenda bash juu.
Yeah.
Na alikuwa malizie sekete. Yuga iliamka asubuhi kama
Sauti Sol.
alieka tu kondule. Alieka tu kondule kwa deki. Alafu aka pass out.
Yeah. Alafu dem akaamka akajipea shughuli.
Deva alikuwa amejaa mbaya.
Yeah.
Na ni classmate. So hiyo ngoma ni about kadem mwenye ulikuwa mnachop na yeye, inanikumbushanga tu hiyo raya.
Oh, okay.
But apart from the memories ni kastori kapoa sana. Na mi na feel hiyo ngoma iliwa push.
Yeah.
Maybe it was a different sound kuliko hiyo maybe boy band na nini. But ilikuwa accepted sana na wasee. I think ili hit nini more than Kenya, ikaenda region wise, yes.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
'Cause me of course pia one of my favorite songs hizo raya ni ile Soma Soma Soma. Ilikuwa remake but a very dope song. Alafu of course Sura Yako. And that Sura Yako shit came out. Yeah. That shit was helping someone get pussy. You know, just sura yako mzuri mama. Mzuri mama. So that was some.
Yeah.
That was
Si ni ile ashika mgongo kwenda sukuma.
yeah, inaendaga hivyo.
Inaendaga hivyo hii guy. Na Chimano ndo dance hapo.
Oh.
Shika mgongo kwenda sukuma.
Oh, yeah. Oh, she comes yeah. Oh, okay. Oh, damn, you guys. Now you've been checking out Chimano too much, you guys.
You guy nimekuwa nikimcheck out because
Yeah.
Yeah,
unajua raya zinasemaga hivi.
you guys, you're reggae man, you guys.
Raya zinaniambiaga wewe si unafanya kwa radio.
Yeah.
Unataka kusema ujuani na hao watu.
Yeah.
Nawaambia mimi kusema ukweli, wacha nikwambie. Sijawahi kutana na hao watu. So raya waga zinani na ile siku niliwaona studio yenyewe, nawaambia hiyo siku sikukuwa.
Yeah. Razi na kuwekea noma.
Raya zinakuwekea noma, so lazima ukae ukiwa rada.
Yeah.
Yeah. So alafu naweza sema pia hiyo like that whole Midnight Train album, najua kina Insecure, Susanna, that was a really dope album yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo like naweza sema yeah, out of hizo I think uko na albums mbili ka siko wrong, ile To Live and Die na Midnight Train, si ndio? Ka siko wrong hapa, unaweza check. But hey, me that Midnight Train album, I really loved it. So you get hizi raya like favorite song na apart from Chimano you
Apart from Chimano.
Nini, favorite ni hiyo nini?
get?
Hiyo kulia kwenye nini? Hiyo kulia kwenye bodaboda.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inanimaliza mbaya sana.
I think naijua.
Gani hiyo?
Heri nilie kwenye Range Rover.
Inaendaje? Oh.
Nimesahau vile hiyo ngoma inaitwa.
Na, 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 na.
You guy, unajua
Yeah.
Na, na.
nikisikiza hiyo ngoma nilikuwa naona yenyewe hizi raya zina make sense. Afadhali juu kuwe na range but umejam.
Yeah.
Do you love me, baby?
Bas ndio hiyo. Do you love my man?
Do you love my money?
Yeah.
Hiyo ngoma ilikuwa inanimaliza mbaya.
Yeah.
Ilikuwa inanimaliza mbaya you guy. Nilikuwa nairudia.
Yeah, so unataka kulia kwenye Range Rover you get.
Jo, mpaka saa hii. Nataka tu nikuwe ndani nalia, raya zinasema unaona matajiri wako na shida. Napita mahali kama kwa ghetto nikilia, oh God this life, and then nakanyaga mafuta. Raya ziko ai, unaona analia kwa unajua mi naona hiyo ni life poa you guy.
Range Rover.
Unajua ukilia kwa range unaweza weka AC.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukilia huku nje you guy.
Kwa jituari.
The only thing you're touring is yeah. Life ni ngumu.
Sinaingiza vumbi.
Yeah.
Unalia na unachoka. Okay.
Because ukiangalia kwa magari, gari zimesota ndio waga na message encouraging.
Yeah.
Yeah.
Lakini Ranger zinaga hizo message kwa kioo ya nyuma
Vishasha.
Yeah.
Eh.
ati my life is my life.
Ah, hawezi.
Probox ndio unapata gari imeandika hivyo.
Eh.
My life is not your life. See, it is your life. Mbona unaandika kwa kioo ya gari?
'Cause si lazima hata unini.
Sasa Ranger zinaga hizo, si unajua tu.
Mm.
Yeah.
Utakuja kuona Range kioo ya nyuma imeandikwa ati this is through Jesus.
Mm. Mm.
Lakini Kavitz je imeandikwa Jesus you are my savior.
Yeah.
Imeandikwa vitu mingi hapo.
Yeah, unajua lazima ujiconvince jo.
So,
Mm.
Lazima ujiconvince. Yeah. Jiambia I'm not doing that bad. Because unajua raya ukoseaga Vitz heshima you get.
Mm.
Afadhali nitembee, afadhali utembee kwa nini?
Eh, eh.
Waache ujinga wewe, si afadhali utembee. Oh, so hiyo kuna hiyo Range Rover.
Hiyo ngoma je ilikuwa imenimaliza mbaya because mimi naonaga wana make sense sana jo. Afadhali ukuwe na do na uko unhappy you guy.
Yeah, na. Yeah, do letaga happiness jo you get.
Si unajua sasa raya za kawaida zinasemaga do huletaga ugonjwa, unhappiness.
Sijua raya waga na hizo.
Mm.
The only reason unajuaga wadosi wako na cancer ni juu wameenda test.
Eh.
Wewe ukiona cancer unafikiria ni uchawi. Zenye, oh, kuna anti yangu anipendagi. Sejaga hizo zetu.
Eh.
Raya iko na diabetes.
Mm.
Anipendi, wala vile mguu imefura, buda ni diabetes.
Mm. Unajua kila maumivu ni mara moja ama sijui nini.
Si nini.
Eh.
Su chomaga sana. But another thing pia ile, yeah, of course tunaweza bonga juu ya ngoma zao zingine zinataka kubonga juu yazo, but pia another thing part of their legacy ni Sura Bensoul na Nviiri.
Mm. Mhm. Na ni very.
Yeah, those two dudes, man.
Mm.
'Cause nakumbuka kwanza vile Nviiri jo alitokea jo na ile anataka kupanda miti. Yeah, kila shimo napanda mti ama ilikuwa kila nini? You remember that shit?
Uh-huh. Yeah.
Pombe, iko inaitwa pombe na nini? Pombe na what?
Pombe sigara.
Yeah.
Na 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 na.
Yeah, but hawa wasichana, you guy, kwanza iko inanikumbusha my life in you guy mid 20s to I'd say early 30s, you guy.
Mm, mm. Mm.
That song would have been my anthem, you guy. Because mimi pombe sigara naweza acha, you guy. Hata sikuwahi shughulika, you guy.
Mm.
Lakini hawa wanawake, you guy. Yeah, you guy, nilitembea Nairobi.
Eh, eh. Lakini
Yeah.
Unajua hiyo era ilikuwa poa.
eh, eh.
You guy, unaona hii era ya internet
Yeah.
Uh-huh.
kangekunukia mbaya.
Kwa nini?
Nude yako lazima ingetembea. Lazima inge.
Hiyo ndio kitu inani. Alafu unajua mu pass out jo, you guy.
Mm.
Mimi nikikatandikana vizuri. You guy, nikitandikana vizuri jo, mula la ndege alafu na anaweza kuwa tu hapo hata ame go live jo. Ame go live on nini, unaweza go live video on Twitter. Because at least Instagram wanaweza ni censor wakishaona tu image ya Deikio watajua, hey, na hiyo amelala na mtoto bwana.
Hey, what is that?
Eh.
Unajua kuna ile time unatandikana alafu kaenda kalale pia yako kenyewe kamelala.
Kana jamingi you guy.
Yeah, jo.
Ikuwe child pornography.
Yeah, jo, yeah. Alafu mimi niamke zile za Ian.
You guy.
Nika nini kagoroki? Yaani niko nikagoroki. Nike. Yeah. Yeah, so
Ah.
of course kuna Nviiri, of course kuna Suda Bensoul.
Mm. Mm.
Like for them to bring artists of such caliber in the game, najua, na kuachia wa thrive in a way that every time nikisikiza Nviiri sifiligi nikaa nasikiza Sauti Sol, na nikisikiza Bensoul sisikizi nikaa nasikiza.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unaona unachiki waliwaachia wakuwe hao wenyewe, like they have their own distinct sound.
Mm. Yeah.
So that's another thing ile like ikikame to legacy yao say,
They made other people grow.
yeah.
Mm. Mm.
So kuna hiyo.
Yeah.
Alafu sasa nini, kumekuwa na hizi rumors ati wamekosana. Nyi mnafeel aje? Mnafeel wamekosana?
I think I'll say exposure yenye ako nayo, 'cause other than being, kuacha legacy bigi, they've also done a lot of tours and a lot of collaborations.
Yeah.
So, and I think kuna time music scene ya Kenya ilikuwa ina crumble, hatukuwa na sauti, hakuwa na that sound.
Yeah.
And hao ndio walianza kufanya hizi concerts.
Yeah.
Marketing strategy yao ni poa.
Yeah.
Na I think hata this phase yenye wanachukua, every step yenye wana makingi saa hii, hata even the managerial team, advisors, anything, hakuna kitu wanafanya tu maksudi.
Yeah.
Yeah. So maybe this is a break kuangalia kama, 'cause unajua usanii is all about energies.
Yeah.
Na maybe saa hii they've done so much and maybe they just want to test other things individually, and then maybe by the time I still think they will come back.
Yeah. Because right now they are touring, wako tour US wote.
They're touring together.
Yeah, and they're performing, they look happy.
Yeah.
So I feel ni kama tuna read too much into this. But you guy, unaonaje? Wamekosana mazi?
Ah, mi naona wako tu sawa.
Yeah.
Hawezi kosana sahii. Sahii si washakuwa watu wangekosana wakiwa wadogo, hiyo ingekuwa story ingine, lakini sasa washamachua, so sidhani kama wanaweza kosana.
Yeah.
And then unajua kuna biashara mob sana wanadu. Si hizi mziki bado wanaziuza pamoja.
Yeah, yeah.
Because unajua kuna vile inaweza kuwa mmoja atatoa mziki mingi kuliko hao wengine.
Pombe wanauza pamoja.
Yeah, yeah.
So hao wengine wata benefit tu. Wata benefit tu because zile mziki walifanya pamoja, wanafanya wanakula tu pamoja.
Yeah. Okay. So hiyo ndio legacy ya hizi raya. But sasa nini, of course tukimalizia na story ya Chimano ndio tufurahishia hii raya ya kawaida.
Yeah.
Malizia na hiyo raya.
Yeah, uko nasema nini? Wewe ndio uko nasema ati raya zako waga zinachukua the whole group ni gay ama?
Yeah. Unajua kitu moja, Sauti Sol of course, unajua ile nasema ile target audience yao wanawaelewa.
Yeah. Yes.
Wanaelewa huyu ni gay, huyu ako na dem, huyu, but ikikuja kwa raya za kawaida, wananchi wa kawaida, watu wa chini, hao wanajuanga tu hizo raya zote.
Yeah. Yeah.
Raya zote hizo wanajua tu hizo raya ni gay.
Oh, yeah.
Ukienda hata kwa hizi mabaa za keg nini, ngoma yao hata icheze tu hiyo ya yao na Yemi Alade, utasikia tu raya zikiongea, kuna hata mmoja anaweza kula huyu, mimi nakuwa bia hawa wanaume.
Yeah.
Ai, tunawajua. Angalia vile huo madam wako sawa na wanamuacha. Unajua, because wana believe raya zote ni gay.
Yeah. Na hizi raya wagajinga so zina expect tu kayemi Yemi agawe tu hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Unajua, 'cause kuna a certain level of fame.
Sina expect hivyo you guy. Eh.
Kuna certain level of fame dem akishafikisha hata standard. Najua 'cause Yemi bila yeye kuwa Yemi, yes Yemi. Sijui kama ina mnaelewa.
Si Miami.
Yeah? Yeah, ama yes. Unaelewa?
Ah.
Yes.
Yeah.
Yemi is yes Yemi, not Yami. If yes he musician. But the fact ni musician, alafu apart from musician, yeye ni a Nigerian superstar. Wanatry kuimagine maoga wangapi wanatry kuchapa hiyo kitu. Na ni maoga wana do. You guy. Ule dem ai, hata ndiye agawia artist itachukua time. Lazima kuwa na kulike. Unajua hivyo? Like I like you. Ya kugawia, otherwise hizi gawa ovyo ovyo. Sasa raya.
Yemi Alade, lakini kana kuanga na teke zingine zimeweza.
Yeah.
Unajua body shape yake ni kama ya Betty Kyallo you guy.
Yeah.
Nishawacheki wote wawili. Hata niko na picha zao kwa simu you guy. Ni kitu nimedo research you guy.
You guy. You guy unajua kuna Instagram, right?
Eh?
You can see them anytime you want.
Ah, zi Instagram inaweza malizwa you guy.
Si lazima usave picha kwa simu.
Nataka hiyo memory. Si ati kwa simu.
Yeah.
Nilikuwa nimeweka wakava you guy.
Kwa cover.
Unajua nikienda kulala naekaga simu off. Sasa nikiinua naona Yemi and then naona na doze you guy. You guy, unajua kama unaishi kwa life yenye unaweza pata ndoto mbaya, ni poa tu weke mtu kaa Betty Kyallo, unaona hiyo Thailand ndio kidogo.
Yemi na beti.
Unataka kuota nayo you guy. Hutaki kuota ukichinjwa you guy. I understand you guy. Lazima uelewe.
Unataka kuota ukilima.
Hutaki kuota ukidedi jo.
Hey, you guy jo. Unasikia hizi? Yeah. Yaani tunaongea juu ya Sauti Sol, ila yeye ishaleta Elizabeth Kyallo kwa hii story.
Hizo teke ziko same.
Yeah.
Yeah. Oh, okay. Okay. Sijai angalia hivyo. You guy, I'm just a Christian man, you guy. In an evil world. Yeah, nasikia.
You guy.
Yeah.
Ah, yeah.
No, okay. So baadaye mnataka hizi raya zireunite one day, ama if you never had a new Sauti Sol song ever again, would you be okay with that?
Hey, now that you put it like that, Wakenya hawajawashiba.
Yeah.
I think they still have so much to do to achieve together after hii break yao.
Yeah.
I'm still optimistic what later they'll still do, they still go back to the studio.
Yeah. Yeah, 'cause
Yeah, now to release more hits.
Yeah, 'cause haja nini? Haja kosana. Yeah, 'cause
Lakini unajua blunder inakuwaga sasa mkienda hivyo mseparate and then mmoja aendelee kuimba.
Yeah.
As in si kuimba, but akuwe ndiye ako na bahati ya kutoa hit songs.
Yeah, yeah.
So unajua bei yake itapanda.
Yeah, yeah.
So hao wengine watazidi. So chances za kurudi pamoja Zitakuwa ngumu. Juu hata wakiperform kama Sauti Sol, hiyo raya yenye saa hiyo ni famous itadai domob.
Oh, but cause nini saizi wasame kwa kusema ni Bien. Unajua Bien amekuwa na role, eh?
Yeah.
Yeah, Bien amekuwa na role sana jo. Cause hii shit yake na ndio Azizi hizi like vitu solo projects zake.
Kwa hiyo ndio waga anaandika.
Ye na Era Star, ye na Darassa. Acheki. So kuna hiyo story ya like is he becoming too big for the rest of them? But na feel kama they are beyond that. Mi na feel kama kuna ile poleni, the love for the group ina supersede hizo individual hits and what. So kunajua ile mko mtu nne, wewe unajua ule Polycarp iko hapo kwa guitar, then unajua nani ataleta energy yake Savara, alafu nani akuja na hicho kibase kwa kitu fulani ni Chimano ndio agamsa wacheki.
Yeah.
So I think hizi raya zitarudi tu pamoja. Yeah, I think 'cause I think
Mi naweza taka warudi pamoja because unajua bado wanaendelea kubukiwa, so hizo ngoma zao zitaendelea kuhit. So itabidi unajua kuona wasanii wakiperform, for example kama Savara akianza kufanya show zake, unajua itabidi apige ngoma za Sauti Sol.
Yeah. Yeah.
So hiyo kupiga ngoma za Sauti Sol akiwa solo itakuwa inaboa watu jua wasio walikuwa wamezoea kuona wakiwa wote.
Yeah, kutakuwa na hiyo nini hicho. So all the best kwa hizo raya za kawaida, and one day tuna hope jo Sarabcha atamwakani kutoka out of the closet, you guy inatoka jo.
You guys see closet. Unajua kitu imenishtua, gay anawezaje kataa mtu? Mimi unajua mimi nilikuwa najuanga nikiambiwa yani gay ile siku yenye ndamwa, wacha nikuwe gay.
Yeah.
Unajua kuna mahali unaweza kosa dem mpaka uone how my life was supposed to be. Unaweza katia madem, you guy unakataliwa.
Yeah.
And then siku moja tu ende tu concert ya Sauti Sol.
Yeah.
Useme Chimano si tuonane hapo kwa Uraino, ni nini mbaya?
Nataka unigay.